Asante majira ya baba yangu. Baba, tazama mimi mwanao nimeingia katika kali yako. Tazama watoto wako wameingia katika kali yako. Baba, tunasema ni asante baba yangu. Tumeingia katika hekalu baba yangu kwa ajili ya mapenzi yako Masia, wala sio mapenzi yetu baba yangu. Ninakuomba Yesu kaniongoze ninaponena na watoto wako Baba, yale nitakayowafundisha Baba, nisinene leo yangu Masia, nikanene ya rohoni Baba. Malaika wako Masia wakashuke walitawale, washuke walitakase, washuke walifundishe hata watoto wako Baba, wape nguvu Baba, wape hekima na maarifa Baba. Tanami Baba, nipe hekima na maarifa Baba watoto wako jinsi Baba Masia, watie nguvu ya kusikiza neno lako na kuweka katika akilini mwao na kuweka katika akili yao baba yangu. Neno lote litakaohubiriwa mahali hapa, watoto wako wape Baba hekima na maarifa na sikio la kusikia na kuweka katika akili yao Baba. Shetani asije akanyakua na akawapokonya baba yangu neno lako na injili yako Baba. Neno kakae ndani ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba tena nikikuamini Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sisi kama watoto wa Mungu, sisi ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama mtoto wa Mungu unatafakari nini ndani ya moyo wako na Mungu wako? Unanena nini na Mungu wako? Unapokaa unanena nini? Unawaza nini katika akili yako na moyo wako kumpelekea Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako unapeleka wapi? Kama wewe ni Mkristo, umeamini wewe ni mtoto wa Yesu, wewe umeokoka, mawazo yako yote yatafakari Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na bado unatafakari mambo ya dunia. Ya dunia achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ile vazi ulikuwa umevaa kitambo ivue. Vaa mavazi nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Na uchunge vazi yako isiwe na madoadoa. Mavazi kukuwa na madoadoa, ile unasema umeokoka uko kwa Yesu, umevaa mavazi ya Yesu, lakini bado unarudi unafanya mambo ya dunia. Wewe katika kwa kanisa umekaa kama mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Umekuwa uko hapo na wewe ni mbwa mwitu. Kanisani wewe ni kondoo. Ukitoka nje wewe ni mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umevaa nguo ya kondoo, ukitoka tu nje umevaa mbwa mwitu. Tabia zako ziko kinyume na Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Usiokoke kanisani peke yake, okoka hata huko nje. Unatembea mahali unakaa, uonekane wewe umevaa mavazi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mimi navaa mavazi nyeupe nikienda kanisani, nikitoka nikifika mlangoni hiyo vazi nimevua, nimekuwa mbwa mwitu. Matusi ni yangu, masengenyo ni yangu, maneno yasiyostahili, na tukataa hizo maroho. Umefika hapo nje, mtu anakwambia, anakupa ushauri akupeleke kwa mganga. Ushavaa mbwa mwitu, ngozi ya mbwa mwitu, unajipeleka kwa mganga. Maana unasema Yesu anioni. Unasema hakuna mtumishi ananiona, niko peke yangu, lakini ujue Yesu anakuona. Yesu anakuona. Yale yote unafanya, Yesu anajua moyo wako. Umeokoka kwa roho na kweli, Yesu anakujua. Hata ukadanganya watumishi wa Mungu, hata ukadanganya yule mwenzako unaketi naye, lakini Yesu anajua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Tukiamua kuzama kwa Yesu, tuzame kwa Yesu. Tukiamua kuburudika kwa Yesu, tuburudike. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme leo naburudika kwa Yesu, kesho naburudikia shetani. La, hapo utakuwa unajichanganya mwenyewe. Utakuta mambo yako vile unavyopanga haikui. Ni kwa nini? Maana umejichanganya changanya. Yesu hataki kuchanganywa changanywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeamua kuokoka, mama ulio mahali hapa, baba ulio mahali hapa, binti ulio mahali hapa, watoto wetu wa Sunday school mlio mahali hapa, tutembee katika mwenendo ya Bwana. Hata kama uko kwa ndoa, ndoa yako itembeze katika mwenendo ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi peke yetu hatuwezi. Vita sio vyetu, vita ni vya Kristo. Na peke yetu hizi vita hatuviwezi. Tuache Yesu mwenyewe atupiganie. Mwenzeo siwezi pigana mwenyewe. Mwimbaji aliimba, siwezi kupigana na mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukapigiwe, tukapiganiwe na Raha ya Yesu.